Rais Ruto asema apongezwa zaidi wakazi kwa kumpokea kaunti ya Turkana. Baadaye rais azindua rasmi utamaduni, sherehe hii ya utamaduni maarufu Tobong'lore kuanza rasmi. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai asema watapeli wa siasa wagome mno, kwani yeye anafanya kazi na rais wa Jamhuri ya Kenya.
Ama sio sawa? Mimi kama gavana wa Turkana County niliamua from the onset kwamba mimi nitachapa kazi na wewe. Kwamba
Hawa wakora wote mimi nataka mwambie rais amesema mambo yao ni matatu. Aidha wahame Kenya ama waende jela ama wafanye nini?
Ni siku ya pili kwenye kaunti ya Turkana ambapo rais wa Jamhuri William Samoei Ruto aidha amezidi kuonesha furaha kubwa zaidi akipokelewa katika uwanja wa ndege hapo jana. Aidha leo rais ameweza kufungua rasmi tamasha la utamaduni maarufu Tobong'lore kaunti ya Turkana. Ametaja kaunti hii kuwa kivutio kikubwa cha watalii na kwani binadamu wa kwanza amepatikana hapa. Wamesema kuwa mabaki yalionyesha wazi kuwa Turkana ni tajiri mno na ilhali inahitaji kuweka mikakati ili iwe ya kuvutia zaidi. Kwa upande mwingine, aidha, mbunge wa Turkana Cecilia Ng'itith Asinyen amempongeza sana gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kufanya kazi na rais wa Jamhuri ya Kenya.
Excellency, wakati Mheshimiwa Jeremiah Lomorukai alichukua ugavana, alikaa chini akajua Waturkana ndio walichagua yeye kama gavana kutoka ODM, wakachagua mimi kama women rep kutoka UDA, wakachagua Lomenen kama senator kutoka Jubilee na baadhi ya wabunge kutoka UDA na vyama vingine. But akasema kama viongozi ya Waturkana tukae pamoja, tufanyie Waturkana wetu kazi na tuungane na serikali kuu tusaidie rais kazi. Na hawa Waturkana hawa wamefurahia umoja wetu, Your Excellency. Tunafurahia sana His Excellency Jeremiah ameandika watu wetu wengine wa UDA, ameandika watu wa Jubilee kazi, ameajiri watu wa ODM kazi. Hiyo ni umoja. Bwana asifiwe. Nyinyi Waturkana mnapenda umoja ya viongozi ama hampendi? Nyinyi mnataka rais afanye kazi na gavana ama hamtaki? Nyinyi mnataka gavana afanye na sisi kazi ama hamtaki? Haya, Mungu amesikia na mtaambia pia rais. Alafu tuko na deni ya rais, tutakuwa tunawaambia kwa mabarasa tuko na deni na tutalipa, sawa sawa.
Cecilia kwa upande wake aidha amemsihi Rais Ruto kuweza kuweka ulinzi wa kutosha katika barabara ya Lodwar Kitale na mipakani pa kaunti ya Turkana ili kuhakikisha kwamba wasafiri wanasafiri kwa njia iliyo salama zaidi. Amesema wakora hao sharti wadhibitiwe.
And indeed, it is the largest desert lake in the world. And it is, I wanted to add, Your Excellency, it is the largest water body that Kenya doesn't share with any other country. So, Your Excellency, yale maneno governor wa Marsabit alisema, ferry services iwekwe hapa. Watu waende Marsabit wanunue vitu vyao, wakuje na ferry hapo Kalokol, hapo Elie. Your Excellency, angalia haya maneno. Na mambo yenye nitaweza tu rudia ni moja, Your Excellency. Mambo ya insecurity peke yake, Your Excellency. Sisi juzi tuliona kuna mbunge fulani ati tumemaliza juzi campaign, tulikuwa in yellow clad na Mungu akatusaidia, wewe umekuwa rais. Yeye sijui alikuwa wapi, anakuja sasa hivi kutuvalia yellow na kutuambia ati wanaheshimu serikali. Waturkana, Your Excellency, hawako kwa history ya kuua hata mwanajeshi mmoja ama askari hata mmoja. Sisi ni watu wenye tunaheshimu serikali sana. Sisi tunaomba, Your Excellency, angalia maneno yetu na majirani yetu Pokot. Mambo yetu na Pokot sio mifugo tena, ni mambo ya mipaka, Your Excellency. Sisi tunaomba uweze ku-actualize hii sub-county ya Suguta Valley yenye umesema utatupatia hivi karibuni, hii sub-county ya Arror, hii sub-county ya Lokiriama. Your Excellency, ita enhance security in those places. Ulituambia mpango kamili yenye uko nayo kuhusu Your Excellency. Na sisi hatuna doubt about what you promised us. Sisi tunajua wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Tunashukuru kwa sababu ya hii barabara, Your Excellency. Lakini pale katikati kuna usalama shida huko. Tuna enjoy barabara, but kufika hapo Kainuk Kakomu watu wanauawa pale, Your Excellency.
Kupitia kwenye hafla hiyo, aidha, mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Emathe Namware amemshukuru sana rais kwa kutenga shilingi milioni 20 kwa ajili ya walimu wanaosomea katika shule ya Bishop Maun Turkana. Amesema hiyo itapiga jeki sekta hiyo.
Omba radhi, milioni 20 Bishop Maun Teachers Training College, na shilingi milioni 5 inaenda kujenga kumalizia library ambayo ilikuwa inajengwa na Lodwar Old Boys Association. Hiyo inaenda kwa shule ya Lodwar High School. Mheshimiwa Rais.
Kupitia kwenye hafla hiyo, aidha, kiongozi wa Laikipia amemshukuru sana Rais Ruto kwa operation iliyofanywa Laikipia, kwani sasa kaunti hiyo iko katika salama na kwani haiko tena na watapeli waliokuwa wakijaribu kuitapeli awali. Amesema utendakazi wa Rais Ruto ni kusema na kutenda, kwani hauna uoga wowote, kwani lazima magaidi wote wakabiliwe kwa mujibu wa sheria. Akirejelea kauli yake akasema kuwa lazima aseme neno moja ili ugaidi unaoendelea mipakani pa kaunti ya Turkana ili uweze kukabiliwa vilivyo.
Watu wangu wako salama. Your Excellency, hiyo usiku moja nimekuwa huku Turkana, nimesikia wakipiga nduru ya usalama. Mimi nataka kukuomba, sema neno moja tu vile ulisema Laikipia na Turkana itapona.
Kwa kauli ya kuwalenga wapinzani wake wanaotarajia kusimama naye mwaka 2027, aidha, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amesema hatishi na yoyote, kwani Waturkana ndio wapiga kura. Huyu hapa akizungumza.
Ya kusimama governor, any person willing to contest against me as governor for Turkana County, usifanye kesi Nairobi. Tell them mwende kwa Waturkana. Ite ni kore alego. Ite ni kore alego. Hata kama ni 20, hata kama yule anajua hakuna hata mtu atasimama, mimi najua hivyo. That is the position in this county. So mimi nataka kuchukua nafasi hii kusema mimi na wewe tutafanya kazi pamoja. Mimi nilikuwa mbunge wa Loima, mimi na Mheshimiwa Protas na Mheshimiwa Edukwan na Mheshimiwa Lopayo na Mheshimiwa Anaklet na pia Mheshimiwa Nkoyango Amajo to deliver Loima 100% to you. Mimi na Mheshimiwa na Amar na MCAs wako wa UDA, mama ni moja, IK na pia Wakangatosa na Kerio na nini na Kalo kwa Kangatosa. We are together. We are going to deliver Turkana, of course, Turkana Central mimi napatanga karibu kura yote. Kwa hivyo hakuna, usiwahi sikia ndoto ya usiku ama ya mchana. Because this county, tafuta hii makaunti ingine, hata tembeanga tu kuja kutusalimia, lakini sio kutafuta kura. Sio kutafuta kura. Kura hiyo wewe chapia hizi maendeleo, kura iko imejaa na imejaa sawa sawa. Mwenye masikio na asikie na mwenye tumbo na ashibe, si ndio?
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kwa upande mwingine aidha ametaja Turkana kuwa ni mojawapo ya sehemu muhimu mno. Amesema kupatikana kwa binadamu wa kwanza miaka 1200 iliyopita ni dirisho tosha kuwa ni kitovu cha binadamu. Amesema kuwa Turkana lazima iweke mikakati maalum ya kuweza kutunza kaunti hii kwani itakuwa ni kivutio kikubwa cha watalii. Mwanasayansi aliyofanya utafiti huo Dr. Leakey alidhihirisha wazi kuwa hilo limetimia.
Kwa sababu hapa miaka 1600 iliyopita hapa ndio maisha ya watu wote, hata wale wako US yalianzia hapa Turkana. Kwa hivyo mimi ni gavana wenu na pia mimi ni gavana wa rais. Ite nilikuwa leo. Nani ndio gavana ya watu wote? Si ni Napotikan?
Kuhusu upungufu wa nguvu za umeme katika kaunti ya Turkana, aidha, gavana amemsihi Rais Ruto kuhakikisha kwamba nguvu za umeme zinazozalishwa kutoka katika bwawa la Turkwel kwamba zinarejea kaunti ya Turkana. Amesema kwa sasa jenereta inayotoa moto kaunti ya Turkana haitoshi mno. Amesema Turkana inazidi kukua kila kukicha.
Grid.
Hii stima ambayo iko Tagoelgoi ni stima 3/4 of it iko ndani ya Turkana County, lakini mali imefika na ilisukuma na Mheshimiwa Lomenen na sisi ikafika hapa Lokichar. Leo hii, Your Excellency, ututangazie kwamba hiyo stima itatoka Lokichar iingie Lodwar, ndio sisi tuachane na hii mambo ya giza kila siku Turkana County. Nadhani hilo kawaida ni jambo ndogo kwako. Jambo lingine, Your Excellency, kuna barabara ambalo linatoka kule kwa mpaka wetu na Uganda kutoka Lomokori, ama sio sawa? Mimi kama gavana wa Turkana County niliamua from the onset kwamba mimi nitachapa kazi na wewe, kwamba mimi nitasapoti ajenda ya kusema na kutenda. Na mimi napigiwa kura na watu wa Turkana, sio mahali pengine. Kwa hivyo vitisho vidogo vidogo kwa viongozi, eti gavana wa Turkana sijui kwa aje anafanya na rais. Nani aliwaambia kufanya kazi na rais wa nchi ya Kenya ni crime? Nani alisema ni wahalifu? Hata ukipeleka koti fulani ya Kenya, mimi nitachapa kazi na wewe leo, kesho na siku zingine zote ambazo zinakuja. Na mimi vile mheshimiwa na kuleo na waheshimiwa hapa vile alikuambia, mimi ndio nitakuletea.
Kupitia kwa mpango wake wa afya kwa wote, aidha, rais amesema alizindua mpango huo kuhakikisha kuwa mgonjwa anafuatiliwa kutoka vijijini. Amesema mpango huo kwa sasa utafanywa na baadhi ya wauguzi ambao watakuwa wametengwa kwa ajili ya jamii. Amesema watafuatilia wagonjwa wote kutoka nyumbani kabla ya hospitali.
Ya kupima sukari, yale magonjwa madogo madogo, na watakupima ukiwa nyumbani hata kabla hujatoka huko kwenda hospitali, kwa sababu tunataka mambo ya afya ishughulikiwe kule kijijini kabla wananchi hawajahangaika kwenda kutafuta madawa hospitali. Tuone kama tunaweza kutatua matatizo mengi katika kule mashinani, katika vijiji zetu, kwa sababu tunabadilisha mfumo wa afya Kenya. Badala ya kushughulika na kutibu, tunataka kwanza kufanya mpango wa kuzuia magonjwa.
Kuhusu ukosefu wa usalama mipakani pa kaunti ya Turkana, aidha, rais amesema bado mambo ni matatu. Amesema lazima washughulikie jamaa ama magenge ya uhalifu yote yanayokosesha amani mipaka ya kaunti ya Turkana na Pokot. Amesema hata sasa yote na bali mambo bado ni matatu.
Tumewatoa kule Elgeyo Marakwet. Tunasikia wakora hawa wamehamia hapa Turkana. Hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu nyingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo. Ati iko shida na Dome, ati iko shida Katilia, ati iko shida na hawa wakora wote. Mimi nataka muambie rais amesema mambo yao ni matatu. Aidha wahame Kenya, ama waende jela, ama wafanye nini? Na wasiwezi kukubali watu wachache waharibu nafasi yetu ya amani ya kujenga uchumi na kupeleka watoto wetu shuleni na kuzalisha chakula ichukuliwe na watu wajinga wachache wanaotusumbua na mambo ya kuiba ng'ombe na mambo ya kusumbua amani. Kwa hivyo waziri atakuja hapa ili kushughulika na hiyo maneno ya usalama sehemu hii, ambao watakuja kusaidiana na askari wetu kushughulikia hawa wakora ili tuhakikisha kwamba kuna usalama katika sehemu hii, mifugo yenu iwe salama, watoto wenu wawe salama, tuweke usalama ndio tuzalishe uchumi wa Turkana na uchumi wa taifa letu la Kenya.
Kuhusu Waturkana ambao walioshikwa na kuzuiliwa Uganda, aidha, rais amesema mazungumzo yamefanywa baina yake na Rais Yoweri Kaguta Museveni. Amesema wataweka mikakati ya kuweza kuwarudisha Kenya.
Nilisafiri na nikaongea na rais wa Uganda kwa sababu ya ujirani mwema ambao tuko nao, na rais wa Uganda amekubali tuketi chini tuzungumze Ndio tuweze kuwarudisha hawa ndugu zetu nyumbani. Wa Uganda wa usalama, ili tutafute namna hata kutumia desturi na mila yetu kuhakikisha kwamba tunaweka mambo ya msamaha, tuna hapa chini, na ikiwemo dams zingine tatu ambazo zitasaidia katika mpaka yetu na Uganda na mpaka yetu na watu wa South Sudan ambao ni marafiki zetu. Vile vile tumekubaliana desturi na utamaduni sio ya watu wa Turkana peke yao, kwa sababu hapa is the cradle of humankind. So this is not a Turkana celebration. This is not a national celebration. This is a global celebration of humanity because we are at the cradle of humankind. Mumesikia hata huyu mtu wa kutoka China amesema hata yeye ako nyumbani. Yes. Even our friends from China have confirmed that in Turkana they too are at home. So we welcome all citizens of the globe to Turkana County, to the home of humankind, na tushirikiane na mambo yote ya maendeleo.
Ya kuwepo na upungufu wa walimu. Aidha, rais ametoa shilingi milioni 20 kwa chuo cha walimu cha Bishop Mon Turkana. Amesema fedha hizo zitawaendesha kushughulikia masuala mengi sana.
Nitawapatia milioni 20 ya kwanza nione vile itafika. Mkitumia vizuri nitapanga tena, mkiharibu nitakuja na shoka nikate mtu. Kwani mnafikiri mnaweza kutumia pesa ya serikali vibaya alafu nikae tu hivi hivi? Nitakuja na nyundo kubwa sana.
Upande mwingine, aidha, mwakilishaji wadi Lodwar Municipality Ruth Kuya aidha amesema kuwa ameshukuru sana mchango wa rais kwa kuweza kutoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya chuo cha walimu cha Bishop Mon. Amesema fedha hizo zitaweza kuwawezesha kufanya vizuri mno zaidi na kutia bidii ili Turkana iweze kuwa na walimu pia. Amesema ukosefu wa walimu kaunti ya Turkana imeandikisha matokeo duni katika baadhi ya shule. Kwa habari hizo ndipo ninapotamatisha awamu ya jarida kwa wakati huu. La kwangu jina ni Silas Rubani. Tupatane kesho Tobong'lore.